Lord of His mercy.
Konde boy.
It's Kelpie Vibes.
Everybody, the body, body, the body, the body, Oluwa bana today. Life na chop make I chop. See I wanna touch and you want make I touch. Baby, oh, but you want make I talk. Give me one time, I could love you non-stop. Then I could bend down, I could bend down. Poto na pota kambo na nitakwenda.
Swahili is so sweet, man.
Chakalenda, chakalenda. Punguza mapozi, muni nishapenda.
Msanii Burna Boy Gram kutokea nchini Nigeria amemposti mshikaji wetu Harmonize Konde Boy Jeshi, ambao tunafahamu pia ushikaji wa hawa watu wawili bana sio wa jana wala juzi, ni wa muda mrefu sana sana sana. Of course ilitokea tu bond kati ya msanii Harmonize pamoja na Burna Boy na hata kufanikisha kufanya ngoma ya pamoja, by the way, Kainama, moja kati ya ngoma kali sana ambayo Harmonize ameelezea juzi kati kuhusiana na kwamba ile ni project ambayo aliifanya na yeye ndiye mtu wa kwanza kumuomba Burna Boy amshirikishe mule ndani bosi wake wa kipindi hicho msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu hii ni ngoma ya watu watatu, Harmonize, Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, moja kati ya ngoma kali sana sana sana. So tutafika huko mwishoni uyafahamu yote pia, ila cha kufahamu kwa sasa ni kwamba Burna Boy yeye amemposti bwana mshikaji wetu Harmonize kupitia Insta story, alafu akaandika love you bro, akamtag @HarmonizeTZ. Tunafahamu pia moja kati ya tag kali sana, tunafahamu ukubwa wa msanii Burna Boy, ana hold tuzo ya Grammy, so ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli kabisa title yao ni kubwa ile kinoma noma. Utashangaa mara kadhaa kuhusiana na tetesi za ujio wa ngoma ya pamoja nyingine mbali na Kainama ambayo ilifanya vizuri sana ya Harmonize, Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Kulikuwa na ngoma ambazo ziliwahi kusikika na kusemekana kuja ngoma ya pamoja kati ya wasanii hawa wawili, lakini baadaye hatukuona kitu kama hicho. So cha kufahamu tu ni kwamba Harmonize katika issue aliyoongea na waandishi wa habari juzi alipotua nchini Tanzania akiwa airport, alielezea kisa kizima na mkasa mzima wa yeye pamoja na lebo ya WCB Wasafi iliyopelekea hata kuhatarisha mahusiano yake mazuri yaliyokuwa tayari ameshatengeneza na msanii Burna Boy. Harmonize alielezea kuhusiana na changamoto nyingi sana ikiwemo suala la yeye kupitia masekeseke hata ya kulipishwa tu kipindi ambacho Burna Boy alikuwa anamhitaji katika performance mbalimbali, akiamini kwamba kufanya naye kazi alikuwa anatengeneza platform ama sehemu ya kufikia. Yani inapokuja suala labda ana issue ya kuperform East Africa, basi anaamini kwamba nina mshikaji wangu. Hicho ndo ambacho Harmonize alikielezea na target kubwa ya Burna Boy, na ushikaji nadhani ulinoga sana kupitia hicho ambacho alikuwa amekitarget yeye. So kuna moja kati ya shows ambazo Harmonize alielezea, anadai kulikuwa na show ambayo amekuja kuperform Burna Boy nchini Rwanda. So Burna Boy akamwomba tag Harmonize katika performance hiyo, akiamini kwamba Harmonize ana fan base kubwa East Africa. So aliamini kwamba kupitia ngoma nayo ambayo ameifanya na imefanya vizuri pia, yeye angejihisi kama yuko nyumbani sana. Sekeseke likaanzia hapo. Mshikaji akaomba ruhusa kwenye uongozi na uongozi wa WCB Wasafi ukamwambia nope, hamna namna ya wewe kuweza kwenda kuperform kule, na kama unataka kwenda basi utalipa dola za Kimarekani zipatazo 5,000 sawa na zaidi ya milioni 12 za Kitanzania. E bana, unaambiwa uongozi wa WCB ulikuwa ukiongea hivyo, yani hamna tena excuse, umemaliza. Yani ukiambiwa hivyo umemaliza, na ukifanya kosa ukatajiwa kiasi, usitegemee baadaye tena utaitwa mezani kubagain ama kuweza kusuluhishwa maonyo. Nope, wanachokisema ndicho ambacho kinakuwa kimetendeka pia. So Harmonize anadai yeye akaamua tu kukwea pipa, akaenda hadi kule akamsurprise, akampelekea zawadi fulani pale kama crown, akamvalisha. Nafikiri video zilionekana, lakini hakumweka wazi kile kitu ambacho kimetoka huku nyuma. So alienda tu kama kushow up na kuweza kumpa support ambayo isingekuwa ile ya kuweza kupanda stage. Anakuambia baadaye kumbe Burna Boy aliweza kuwaelezea management yake ambaye ni mama yake na baadhi ya watu pia kuhusiana na ujio wa Harmonize na namna ambavyo alitaka Harmonize ampe tag kwenye show hiyo. So baadaye Burna Boy ameperform ngoma zote, kumbe ngoma ya mwisho kabisa kwenye list ndio Burna Boy ameweka ile ngoma ambayo wako pamoja yeye pamoja na Harmonize. Anashangaa mbona mshikaji atokei, imekuwaje? So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimdisappoint ile kinoma noma msanii Burna Boy, na Harmonize hakuwa na namna, ikabidi tu amfuate baada ya show. So backstage akamfuata akamwelezea wazi kwamba aisee, kuna moja mbili tatu, management hii imenikazia na nimeshindwa kufanya kitu hicho kwa sababu kiko nje ya uwezo wangu, jambo ambalo Harmonize anadai Burna Boy alielewa na peace, mambo yakaendelea na vitu kaa hizo. Sasa kama ukupata nafasi ya kusikiliza vizuri mkasa huu wa Harmonize, nakupa nafasi usikilize, alafu turudi kwenye kile ambacho watu wameanza kukiwaza sasa hivi mara baada ya huyu kumwaga ugali, huyu kumwaga mboga, alafu hiki ambacho kinatokea cha Burna Boy kumposti Harmonize kupitia Insta story, watu wanasema anything can happen at any time. Ni kweli. Msikilize Harmonize then narudi kukumegea hizo ambazo ni za ndani sana ili uweze kuzifahamu kiundani pia.
Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4.
Yeah.
Tukazungumza na Burna Boy kipindi hicho, Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice Stop.
African Giant.
Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, Mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio, umeelewa? He's good artist but he's not my friend.
Okay. But he's my friend. Yeah.
Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize.
Okay.
Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize no, Harmonize yani uko on fire.
Anataka kutoka.
Watu walivyoanza kuzungumza tu.
Ah, okay.
Harmonize uko on fire hivi na hivi. Nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya.
Okay.
Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia wewe usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy. Nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video ya Kainama hamna shot yote ambayo Diamond na Burna Boy wako pamoja.
Wapo, yes.
Ni mimi nimeshoot Ghana na Burna Boy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye.
Kashoot tena, yeah.
Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti.
Okay.
Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti.
Okay.
Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi, unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Anjella and all that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collab na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro.
Yeah.
Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana?
Yeah.
Kukimbia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyumba. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo.
Yupo, yeah.
Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, anambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote.
Yeah.
Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua.
Okay.
Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda, Rwanda.
Uganda. Rwanda. Rwanda.
Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Na nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise, nikamvalisha crown nini.
Na maua ya. Yes.
Ile yani ile kumtengenezea mazingira, na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro.
Nimeshindwa kuperform ya.
Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stage, imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Nimefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Basi akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi.
Ndio.
Si kama umeelewa?
Ndio.
Oh yes, sasa huo ndo mkasa ambavyo ulivyokuwa, sekeseke lote ambalo alilipitia Harmonize, lakini pia ambalo watu wanaamini pia kupitia haya maongezi ambayo umeyasikia, huenda ndo ilichochea zaidi labda kutokuwepo mahusiano mazuri kati ya Harmonize pamoja na Burna Boy kutokana na huu ukuta ambao ulikuwa unatengenezwa hapa na management na vitu kaa hizo, umeona eh? So hili lililotokea, watu wanahisi kwamba huenda kama umewahi kusikia vionjo vyovyote, basi huenda huu ukawa ni muda sahihi wa Harmonize kuja na ngoma ya pamoja ambazo tayari zishakamilika labda, na huenda tukashuhudia Basi zikitoka, maana watu wanaamini kwamba huu ushikaji sasa unaweza kuwa umerudi vizuri na mipango inaweza kuwa iko sawa. Na in case kama ni moja kati ya watu ambao walipataga nafasi ya kusikiliza zile ngoma za Harmonize pamoja na Burna Boy na ukatamani sana kusikia zikitoka, basi huenda huu ndio ukawa wakati sahihi, maana High School imetoka, watu walitarajia na tulikuletea taarifa, labda huenda ni ngoma ambayo ungezisikiliza mule ndani ambazo tayari aliwahi kutoa vionjo vyake. Moja kati ya ngoma moja nayoipenda sana ni ile ambayo pia Burna Boy One More Time ameimbishwa Kiswahili mule ndani. Da, ile ngoma natamani sana iweze kutoka, ambayo ni ngoma moja ambayo naamini kwamba itakuwa ni smash hit ambayo itafanya vizuri ile kinoma noma. Kama kupata nafasi pia kuisikiliza na kumegea kidogo uweze kusikiliza pia, alafu kama kitatokea kitu basi mimi na bet kwamba wanze hata na hii, yani wanze na hii, tunataka tupeleke mziki wetu level fulani hivi ya juu sana. So hii hapa hivi ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo get yourself ready kuzisikiliza anytime soon, maana yakianza mambo ya Insta story kesho kutwa tunashangaa post cover ya ngoma na vitu kai. So nahisi mimi tu hapa naanza kuhisi hivyo vitu na kujaribu kuconnect dots, kwa sababu wabongo tunapewaga kichwa cha habari then nyama nyama tunajazia wenyewe.
Lord of His mercy.
Konde Boy.
It's Kelpie Vibes.
Everybody, the body, body, the body, the body, Oluwa bana today. Life na chop make I chop. See I wanna touch you, want make I touch. Baby, oh, but you want make I talk. Give me one time, I could love you non-stop. Then I could bend down, I could bend down. Poto na potaka mbona nitakwenda.
Swahili is so sweet, man.
Chakalenda, chakalenda. Punguza mapozi, muni nishapenda.
Oh, what a smash hit kama ulivyoisikiliza pia. Kama we ni moja kati ya watu pia ambao joto lako litakuwa juu sana kuisubiri ngoma, basi utaacha maoni yako hapo chini, ama kusubiri kolabo yoyote baina ya Harmonize na Burna Boy, utatuachia maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni. Lakini usisahau kutufuata Instagram, kule kuna infos kibao, kuna comments kibao ambazo watu hushare na kuweza kujibizana na hapa na pale. So ni sehemu fulani ambayo ukiingia uta have fun kutokana na story mbalimbali ambazo upanda 24/7 tunatumia Mwendokasi TV, bila kusahau Facebook ni Mwendo Kasi Media. Nenda kule ukatufollow pia kwa updates mbalimbali, lakini pia kwa link mbalimbali za kukulink wewe kurudi katika YouTube account yetu, pia kucheck infos ambazo zinapanda kwa wakati ili uweze kuelewa pia kinachoendelea katika game yetu ya muziki wa Bongo Flava, lakini sehemu mbalimbali pia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana to my producer the one and only anaitwa Director MK. Follow at Instagram at Director MKTZ. It is what it is. I'm out here.